Wengi wamekuwa wakiuliza swali kwamba mwanamke akifanya tendo la ndoa au akifanya mapenzi mara tu baada ya kumaliza hedhi ana uwezo wa kupata mimba. Wakina dada wengi unakuta amefanya mapenzi bahati mbaya mara baada ya kumaliza hedhi, ana wasiwasi kwamba ana uwezo wa kupata ujauzito au la. Wengi wamekuwa wakiniuliza na wanakuwa na wasiwasi. Nimepata maswali mengi sana hapa YouTube. Leo hii nitazungumzia kuhusiana na kwamba je, unaweza kupata ujauzito au huwezi kupata ujauzito. Karibu kwenye somo. Kuhusiana na swali hili kwamba je, unaweza kupata mimba mara baada ya kumaliza hedhi, ni swali ambalo linategemeana mtu na mtu, lakini pia linategemeana na mzunguko wa mtu. Kwa wale ambao wana hedhi au mzunguko wa hedhi ambao ni mkubwa zaidi, kwa mfano wale wana siku 30, wana siku 33, 32 au 35, mara nyingi anaweza kafanya tendo la ndoa au mapenzi mara baada ya kumaliza hedhi na anaweza asipate ujauzito. Lakini nategemea tu kwamba umefanya siku gani mara baada ya kumaliza hedhi yako. Kwa mfano tuchukulie mfano kwa wale ambao wana mzunguko wa siku 30. Ukichukua 30 ukatoa 14, kwa sababu tunasema kwamba katika hedhi au mzunguko wa hedhi mara nyingi kuna pande mbili au kuna phase mbili. Kwa phase ya kwanza inaitwa follicular phase, lakini phase ya pili inaitwa luteal phase. Hasa luteal phase mara nyingi huwa haibadiliki. Kwa hiyo inakuwa na siku 14. Haijalishi mzunguko wako una siku 21, siku 25, siku 27, siku 28, siku 33 au siku 35. Hasa ukichukua kwa mfano huyu mwenye hedhi ambayo ina mzunguko wa siku 30, ukachukua 30 toa 14 unabakiza siku 16. Maanake tunatarajia kwamba kuanzia siku ya 14 mpaka siku ya 18 yai lina uwezo wa kutoka. Hasa endapo wewe hedhi unaenda siku 7. Kwa mfano umeenda siku 7 alafu kafanya tendo la ndoa au mapenzi siku ya 9 na siku ya 10 au mpaka siku ya 12, kwa uwezekano wa kukutana mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke ni mdogo sana endapo kama umefanya labda siku ya 8, mfano siku ya 7 au umefanya siku ya 9 au siku ya 10. Lakini ukifanya siku ya 12 ni rahisi, kwa sababu sasa mbegu ya mwanaume hususan zile za ambazo zinaweza kuzalisha mtoto wa kike huwa zinaweza zikakaa siku 3. Kwa hiyo mwisho wa siku zinaweza zikakutana na yai ukapata mimba. Lakini kwa yule ambaye ana mzunguko mdogo, kwa mfano tuchukulie mfano kwa wale ambao wana mzunguko wa hedhi ambao una siku 21, maana yake yai lao linatoka siku ya 7. Hasa kama linatoka siku ya 7, maana yake kuna wengine bado wako kwenye hedhi lakini ana uwezekano wa kupata ujauzito. Au kuna wale ambao wanaenda hedhi labda siku 3 au siku 5, huyo ndipo akimaliza tu afa akafanya tendo la ndoa labda siku ya 7 au siku ya 6, ana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata ujauzito. Kwa wale ambao wana mzunguko standard ambao ni siku 28, maana yake tunatarajia kwamba yai linaweza likatoka siku zaidi zaidi ni siku ya 14, lakini kunakuwa na range kuanzia siku ya 12 mpaka siku ya 16. Maana yake siku ya 12, siku ya 13, siku ya 14, siku ya 15 na siku ya 16. Hasa endapo utafanya tendo la ndoa labda siku ya 9, siku ya 10, siku ya 11, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata mimba. Endapo utafanya tendo la ndoa labda siku ya 6 kwa wale wenye wanaotoka hedhi siku 5 au siku 3, ukafanya siku ya 6, siku ya 5 au siku ya 4, hauwezi ukapata ujauzito. Kwa hiyo umeona ni swali ambalo unaweza kulijibu kulingana na mzunguko wako. Kwa hiyo wengi ambao wamekuwa wakiniuliza maswali haya, wengi wao nimekuwa sijibu kwa sababu sifahamu mzunguko wake. Kwa sababu unaweza kumwambia mwingine hawezi kupata, lakini mwisho wa siku akajikuta ameshapata ujauzito. Kuna mwingine unaweza kusema anaweza akapata, lakini mwisho wa siku anaweza asipate ujauzito. Kwa hiyo swali hili linategemeana zaidi na mzunguko wako. Lakini kwa wale ambao wenye mzunguko mrefu, kwa mfano kuanzia kama nilivyosema siku 29, siku 30, wao wanaweza kufanya tendo la ndoa, mfano anaweza kufanya siku ya 7, siku ya 8 na siku ya 6. Kwa wale labda wanaenda hedhi siku 5, akafanya siku ya 6, siku ya 7, siku ya 8, hapo ana uwezo mdogo sana kuja kupata ujauzito. Lakini kuanzia siku ya 9, siku ya 10 kuna hatari kubwa sana ya kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo kuhusiana na swali hili kwamba una uwezo wa kupata ujauzito mara baada ya kumaliza tu hedhi yako, kwa kweli swali hili linategemea zaidi mzunguko wako. Kwa wale ambao wana mzunguko mrefu, uwezekano wa kupata ujauzito endapo utafanya mwanzoni mara baada ya kumaliza hedhi ni mdogo sana, lakini kama utasogea zaidi inakuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata ujauzito. Japo hii ni nadharia na sio vitendo. Kuna baadhi wamekuwa na mzunguko mrefu lakini kwa bahati mbaya wanaweza kupata ujauzito. Ni pia kwenye wale ambao wana mzunguko mfupi, maana yake wasijaribu kabisa kitendo cha kufanya tendo la ndoa au mapenzi bila kutumia kinga. Zaidi zaidi unaweza kutumia kondom ili kuepuka mimba zisizo Tarajiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba endapo umemaliza tu hedhi, angalia mzunguko wako kama uko vizuri, una siku 30, siku 35, mwisho wa siku unaweza kufanya tendo la ndoa zile siku za mwanzoni mara tu baada ya kumaliza hedhi, na hauwezi kupata ujauzito. Na kugaranti kabisa huwezi kupata ujauzito. Kama itatokea ni kwa asilimia chache sana. Lakini kwa wale ambao wana mzunguko wa siku kama 27, mfano siku 24, mfano siku 21, una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo usijaribu kufanya tendo la ndoa au mapenzi mara baada tu baada ya kumaliza hedhi yako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata mimba. Kwa wale ambao wana siku kwa mfano siku 27 au siku 28, au tuseme kwamba tuchukue mzunguko mdogo kabisa siku 25, maana ukitoa 14 maana yake yai linawezekana likatoka siku ya 11. Kwa hiyo tutarudisha siku mbili nyuma, lakini pia tutaongeza siku mbili nyuma iwe katika range. Maana kuanzia siku ya 9, siku ya 10, siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13, hapa ndipo ambapo unaweza yai likatoka na ukapata ujauzito. Sasa endapo kama una hedhi, unatoka hedhi kwa siku tatu, unaweza ukafanya tendo la ndoa siku ya 4 au hata siku ya 5 na usiweze kupata ujauzito. Lakini kama unaenda hedhi siku 5 au siku 7, maana mwisho wa siku hauwezi ukajaribu hicho kitendo. Ukijaribu hicho kitendo, maana mwisho wa siku utapata ujauzito, na kama ulikuwa hautarajii kupata mimba, basi utapata mimba ambayo sio ya kutarajiwa. Kwa hiyo ili kuepuka haya mambo, ni vema kabisa unapokuwa unamaliza hedhi, kama huna uhakika au mzunguko wako hauko vizuri, unabadilika badilika, usijaribu kuweza kufanya tendo la ndoa au mapenzi mara tu baada ya kumaliza hedhi. Subiri wakati mpaka siku za mbele mbele, kuanzia siku ya 18 unapokaribia kupata hedhi nyingine, ndio una uwezekano mkubwa sana kufanya tendo bila kupata mimba. Kama utakuwa na swali au kuna sehemu sijaelewa, unaweza kuniuliza hapo chini. Ili pia usisahau kusubscribe na kushare kwa wenzako na kufuatilia pale Instagram. Kama mzunguko wako wewe unabadilika badilika, labda kwa mfano unaweza kukuta mwezi huu umepata siku 27, mwezi unaokuja siku 21, mwezi unaofuatia siku 25, mwezi unaokuja siku 40. Ni mara nyingi sana utakapojaribu kuweza kufanya tendo la ndoa mara baada ya kumaliza hedhi, huwezi kujua kwamba mzunguko wako ukoje. Mara nyingi unaweza ukafanya tendo la ndoa mara baada ya kumaliza hedhi na ukawa na majibu ya uhakika kwamba hutapata mimba au utapata mimba kama mzunguko wako haubadiliki badiliki. Lakini kama mzunguko wako au tunasema menstrual cycle yako haiko stable, kwa maana kwamba inabadilika badilika na inavary. Kwa mfano wale ambao wanaenda labda siku 21, siku 25, siku 30, siku 40, hii itakuwa ni hatari sana utakapofanya tendo la ndoa mara baada ya kumaliza hedhi. Hali hii inaweza ikapelekea wewe mwisho wa siku kupata mimba ambayo haikutarajiwa, na hatupendi upate mimba ambayo haikutarajiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba unapokuwa unafanya tendo la ndoa basi utumie kondom au utumie njia nyingine za uzazi wa mpango. Kuna njia nyingine nyingi tu za uzazi wa mpango ukiachana na kondom. Lakini kama unataka kufanya hivi hivi, ni vema sana kuweza kuhakikisha kwamba unajua mzunguko wa hedhi yako ukoje. Ukishajua mzunguko, unaweza kufanya tendo la ndoa na ukawa na majibu ya uhakika. Na kama huna majibu ya uhakika ndani ya masaa 72, basi unaweza kutumia zile dawa za kuzuia mimba ndani ya masaa 72, au wanasema kwamba wengine P2. Japo mimi sishauri sana kuweza kutumia P2 kwa sababu dawa hizi za P2 au tunaita emergency contraceptive pill ni zimeandaliwa kwa wale ambao labda walikuwa wanatumia kondomu ikapasuka kwa bahati mbaya. Yaani ni za emergency, sio kwamba zinatumika kwa kila mtu au kwa mtu ambaye amebakwa anaweza katumia. Lakini wewe kama una mpenzi wako, mnaishi pamoja au ni mume wako au ni mpenzi wako kwa muda mrefu, haipendezi kuweza kutumia P2 mara kwa mara, kwa sababu P2 ni dawa kama za uzazi wa mpango ambazo wakati mwingine huwa zinaweza zikabadilisha mpangilio mzima wa hedhi yako na mwisho siku zikaleta athari nyingine. Si vizuri sana kuweza kununua dawa hizi bila kuandikiwa na daktari. Ni vyema kumwona daktari akuandikie. Matumizi mabaya ya dawa huweza kuleta athari kubwa sana kwako wewe, hata kama unasema kwamba wewe unafahamu hizi dawa zinafanya kazi vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unafuatilia mzunguko wako vizuri, una note kwenye daftari, unaandika vizuri na unafuatilia ili kuweza kujua umekaa vizuri au hujakaa vizuri, ili mwisho wa siku unapofanya tendo la ndoa au tunasema kwamba mapenzi au ngono kwa muda ambao umemaliza hedhi yako au muda mfupi mara baada ya kumaliza hedhi yako na ukupangilia, labda ilitokea tu kama emergency, mwisho wa siku ukawa na wasiwasi kwamba umepata mimba au la. Kuna wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba je, wanaweza kupata ujauzito endapo akifanya tendo la ndoa wakati wa period au wakati wa hedhi. Kuna baadhi ya watu huwa wanafanya tendo la ndoa wakati wa hedhi. Je, anaweza kupata ujauzito? Unaweza ukakliki suggestion hapa na ukapata video hii ukaisikiliza na ukajifunza kuhusiana na swali hili kama ulikuwa na wasiwasi au ulikuwa unajiuliza swali kama hilo. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini. Karibu sana.